Wakazi wa Kikoneni wanahangaika na kudai kutengwa na ulimwengu. Kisa na maana ni kukatizwa kwa shughuli za usafiri kwa zaidi ya miaka 3 baada ya madaraja ya Mwachande na Mwakitui kusombwa na maji.
Sisi watu wa Kikoneni tumewekwa wapi ama tuende wapi?
Shida kubwa kabisa ni bridge hapa. Usafiri sasa kwa shida la kwanza. Abiria pia na complain sababu usafiri.
Hali ambayo sasa imeongeza gharama ya usafiri kwa wenyeji wa Kikoneni wanaohitaji kuzuru mji wa Mombasa, mmoja akihitajika kutumia zaidi ya shilingi 2000 kama nauli.
Wakati wa usafiri saa hii nauli imepanda, hata wengine saa hii hawajui town ni wapi.
Wenyeji wakibuni mbinu mbadala ya kuvuka mto Ramisi uliojaa mamba na kuhatarisha maisha yao.
Kuvuka kuna uoga. Kwanza mimi mwenyewe ambaye naongea, kwanza nasikia uoga, hata sitaki kuangalia hayo maji.
Na hapa kazi ya uvushaji ikipatikana kwa akina Yahe, mmoja akitozwa jumla ya shilingi 100 kuvushwa mto Ramisi. Si binadamu pekee anayevushwa, bodaboda zimetamba majini, ungelidhani ni dau.
Kuvukishwa pikipiki kwenda side ya pili ni 50. Abiria wako ukienda ukifikisha mayoro ndio huko juu 50 hivyo hivyo. Wakati wa kurudi ni hivyo hivyo 50 abiria, bodaboda hivyo hivyo.
Na wasiokuwa na uwezo wa kulipia ada ya kuvushwa kama vile akina mama, watoto na wazee wakivuka mto huu, huku mauti yakiwakodolea macho kutokana na uwepo wa mamba.
Huo mto unatia hofu kwa sababu pia uko na mamba kwa mwananchi kuvuka pale.
Sisi si wa Kenya, kwa sababu ina haja gani uwe Mkenya na we unalia kila siku?
Kuvunjika kwa daraja la Mwachande na Mwakitui kukakatiza kabisa maisha wenyeji kiuchumi na kiafya.
Mali zetu zinaozea mashambani kwa sababu uchukuzi hakuna, na wagonjwa pia watakapotaka kufikishwa hospitalini wengine pia wanapoteza maisha.
Ahadi za ujenzi wa daraja la Mwakitui na Mwachande zikisalia ahadi tu kutoka kwa wanasiasa.
Tumechagua Mheshimiwa Mwashetani kwa awamu ya pili. Hii sasa ni mwaka wake kama wa 6, lakini hatujaona maendeleo hususa barabara.
Rais atupigie simu direct kwa watu wa Kikoneni, tufanye ile jitihadi ambayo sisi tutafanya.
Kuvunjika kwa madaraja ya Mwakitui na hili la Mwachande kwa muda mrefu sasa kumetatiza kabisa shughuli za usafiri katika eneo hili, wenyeji wakikosa huduma muhimu hitajika na wakikosa wa kumkimbilia. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka eneo la Kikoneni, kaunti ya Kwale.